Parties.
Jumla ya wanawake 1250 wa umri wa kati ya miaka 18 na 34 wanatarajiwa kunufaika na mpango wa mauzo ya kidijitali katika kaunti ya Garissa. Watakaonufaika wanatarajiwa kuwa mabingwa wa kukuza dijitali kwa wenzao katika jamii hiyo. Ukuaji wa teknolojia ya kaunti ya Garissa unatarajiwa kufungua nafasi za ajira mtandaoni hasa miongoni mwa vijana.
And in this, we are doing digital skilling for citizens to be able to bolster the socio-economic empowerment for these communities. Our interest is targeting persons who are from marginalized communities and communities that are excluded from mainstream spaces where they can access digital services. So particularly within those communities, we are giving preference to women, young women particularly. We are giving preference to smallholder farmers. We are giving preference to small traders, the border border sector, and general transport. You realize that these sectors provide employment for many of us, and yet they do not have the skills and the tools to enable them optimize on the opportunities that are presented by the digital structures.
I encourage every participant here to take full advantage of the services and knowledge being shared. And for our partners, government and non-government alike, this is a chance to listen, to learn, and to co-create lasting solutions with the communities we serve.
Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Arabuko Sokoke katika kaunti ya Kilifi zilisitishwa baada ya wazazi wenye hasira kuvamia shule.